Yes yo, mambo vipi mtazamaji wa Talent Shop Bongo, naamini uko poa kabisa, na kama ndio kwanza jiunga na mimi Insta Caption, ndio kipindi ambacho on air right now la Manjimbwi kwenye mitambo. Usisahau kusubscribe channel yetu Talent Shop Bongo ili wa kwanza kupata video mpya pale tu tunapoachia. Na huko Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Talent Shop Bongo, na pia tunapatikana kwa la Manjimbwi 77. Na leo nataka niwajuze hasara iliyopatikana baada ya kuungua soko la Karume juzi kati. Wanangu, naanza hivi. Mwenyekiti wa kamati ya uchunguzi wa kuungua moto kwa soko la Karume, Injinia Justin Lukaza amesema hasara iliyopatikana na kuungua kwa soko hilo ni zaidi ya bilioni 7.2, ambapo idadi ya wafanyabiashara waliokumbwa na janga hilo ni 3,090. Lukaza amesema kauli hiyo jana jijini Dar es Salaam baada ya kamati hiyo kukamilisha siku 7 za uchunguzi ambao umebainisha pia kuwa chanzo cha moto huo ni mshumaa uliokuwa unatumiwa na mateja sokoni hapo. Mambo ni mengi na stori ni nyingi, lakini lingine zuri la kuongezea hapo ni kwamba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameruhusu wafanyabiashara hao kurejea kwenye mazingira yao na kuendelea na biashara kama kawaida, na wafanyabiashara wameshukuru na kuipongeza serikali kwa uamuzi huo. Ramanjimbwi oni wa Maiki, na usisahau kusubscribe channel yetu ili wa kwanza kupata video zetu pale tu zinapoingia mjini, na pia usisahau kutufollow Instagram Talent Shop Bongo na Ramanjimbwi 77. Yes, hivyo yani, I sign out.